Hatimaye Diamond Platnumz akiwa pamoja na Zuchu. Hii ni habari njema pia leo kwa sababu ya zile story ambazo zimetokea hapa katikati. Unafahamu pia kama Diamond Platnumz na Zuchu kulikuwa vitu ambavyo haviendi sawa siku za hivi karibuni, na watu wengi pia tukaamini kwamba inaweza kuwa ngumu tena kumuona Zuchu akiwa pamoja na Simba Diamond Platnumz. Lakini kwenye hii video pia yupo Zuchu pamoja na shemeji zake wa karibu kabisa, anamzungumzia Mbosso Khan Lavalava, ukizingatia pia ni artist wenzake na watu wengine. Hii imekaaje bana kwako wewe ambao ulikuwa unaamini pia Zuchu sasa hivi bana kageuka mbogo, vitu haviendi poa kati yake na Diamond Platnumz? Nakumbuka moja pia kati ya ushauri mzuri ama poa ambao walipewa pia kuna mdau alisema kama unataka kuwin hii vita Zuchu, basi usije ukakubali kugombana na Diamond Platnumz kipindi hiki eti kwa sababu ya maneno ambayo umeyaona kwenye reality show ambayo ilikuwa inapita pale, ambapo tuliona pia Fantana akikiss na Diamond Platnumz na ikapelekea pia Simba kusema eti tangu azaliwe bro yetu hajawahi kupata kiss tamu nzuri ya mfano kabisa kama ambayo aliipata ile siku baada ya kukutana na mrembo Fantana. Kiukweli inaboa kama mtoto wa kiume ambaye upo kwenye mahusiano na mwenzako, lakini elewa tu hakuna kitu kidogo kwenye mahusiano. Yani mahusiano bana na vitu vingi vikubwa sana ambavyo vinahitaji uvumilivu au vipi? Moja kati ya jambo kubwa ambalo limetokea hapa katikati baada ya Diamond Platnumz na Fantana kufanya mambo yao, lakini pia tukaona story juu ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wakipanga kupata mtoto mwingine. Hizi zote zilikuwa ni story mbaya kwa upande wa Zuchu kwa ajili ya mahusiano yao, na watu wakasema do, itakuwa ngumu hapa kwa Zuchu. Baadaye tukaona Zuchu pia amemtukana Diamond Platnumz baada ya kumwambia kakake bwana Romy Jons kwamba mwambie ndugu yako bana, mimi nimemwambia tusi fulani hivi zito ambalo mimi nilipita nalo pia hapa hapa Hot Chamber FUCK, hivyo yani. So bana, hii ni good news pia jana, kwa sababu hii ni video ambayo ameishare Platnumz Simba kupitia Instagram account yake akiwa pamoja na Zuchu. Story ni kwamba Diamond Platnumz yupo anapigwa shevu fulani hivi, lakini habari njema ni kwamba Zuchu anaonekana kuwa karibu bado na Diamond Platnumz, na nimekujuza kwamba ukitazama vizuri wengi tuliona akiwa na Zuchu kwenye kit pale akiwa na shemeji zake wawili, namzungumzia Lava Lava pamoja na Mbosso Khan, wakiwa wametulizana pale pembeni wakiwa wanamshuhudia kabisa bosi wao bana kile ambacho kinaendelea. So ni habari njema of course, na hii inaonyesha pia kwamba penzi la Simba na Zuchu bado liko hai, lipo hai tena, na mimi nawe tuendelee kusubiri tu kwa sababu ni kama mambo mengi makubwa yataendelea kutokea. Juzi kati hapa baada ya hizi stori zote pia kutokea, tunakumbuka Simba alishare na sisi moja kati ya video akifurahia chakula kizuri ambacho alipikiwa na mwanamke wake. Huyu tunaambiwa ni Zuchu ndio alikuwa amepika hii menu, so Platnumz ni kama akawa anafurahia hivi kile ambacho amepikiwa na mwandani wake. Wakati huo hii ni time ambayo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda Diamond Platnumz na Zuchu wasiwe poa kwa yale mambo ambayo yalijitokeza. Kwenye hii video baadhi ya watu pia wanasema si kweli kwamba Zuchu amekaa hapo kama mpenzi wa Diamond Platnumz, ila kakaa hapo kama mfanyakazi mwenzake, yani kama mtu yupo kwa bosi wake, kwa sababu tunaona yupo Lavalava, yupo Mbosso Khan, yupo Zuchu pia pale pembeni bana bana. So kuna wengine wanasema hapa sio mapenzi tena, bali ni kazi juu ya kazi. Darasa anasema bumper to bumper. Inakuwaje mwana Hot Chamber, mwana East Africa, popote ambapo unaitazamia Hot Chamber like now, unaweza kuniandikia kile chochote ambacho uko nacho time hii hapa, na mimi nikapita nacho kiroho safi kabisa, ile kiroho good au vipi, kwa kile ambacho unaweza ukaniandikia juu ya mahusiano ya Platnumz pamoja na bidada wa kuitwa Zuhura. Unajua ni nini? Moja kati ya bahati kubwa ambayo pia wao wamekuwa nayo ni kuwa karibu na Hot Chamber. Hii nimeizungumza mara nyingi sana. Habari ni njema, penzi limerudi, penzi limetaradadi. Naamini pia Zuchu hawezi kuachana na Simba yetu kwa sababu ya maneno madogo madogo, kwa sababu kwenye ndoa kuna mazito zaidi ya haya bwana. Naambiwa jana Baba Tombombo kalala sehemu fulani na mwa fulani, alafu bado mnakuwa mnaendelea kufurahi, mna enjoy, mnakula good time na vitu vingine vinakuwa vinaenda poa. So hili ni jambo jema pia kwa kweli mtazamaji kulizingatia kwenye mahusiano yako. Yaani amini, maugomvi hayawezi kuisha leo wala kesho. Mimi naye tumsubiri pia Zuhura kile ambacho atatujuza siku zinavyozidi kwenda. Mara ya mwisho kabisa Diamond Platnumz alitujuza kwamba yeye na Zuhura eti si ni mtu na kaka yake.
Basi bana, tuishi na hilo tu na vitu vinakwenda hivyo. Sema ndivyo. Hii ni Hot Chamber, mimi ni Samba.
Touch of Rich Star.